Yangu, andika hivyo. Bwana ni nuru yangu. Nitamani nimalize kabisa haraka. 7 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimeitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili nitakalolifanya, nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekima na kutafakari hekaluni mwake. Haleluya, watu wa kanisa. Kuna maisha yako mambo yanamkuta mwanadamu, na haya mambo yanayomkuta mwanadamu mara au muda mwingine hutengeneza hofu au mashaka, au hupoteza tumaini, au hupoteza mwelekeo. Mpaka Daudi anafika anasema hili neno, maana kuna mahali alipita, kuna kitu aliona na akasema, Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Kwa hiyo leo tunakuja kujifunza habari kwamba Mungu ni nuru yangu. Maanake Mungu ni mwangaza, Mungu anaongoza, Mungu anashika watu mikono. Nataka niwaambie, kufanikiwa pamoja na Mungu inawezekana. Kufanikiwa pamoja na Mungu inawezekana. Inawezekana. Amen. Kwa sababu Bwana nini? Ni nuru yangu. Hivi kazi ya nuru ni nini? Kumwangazia anayetaka kuangaziwa. Si ni kweli? Kumwangazia, kuangaziwa. Kwa mfano, kama mtu ameingia ndani anahitaji taa, akiwasha maana yake anapata nini? Mwanga, ana uhitaji. Maana yake huyu alifika mahali akakiri kwa kinywa chake kwamba Bwana ni nuru yangu. Mungu akawe nuru kwenye afya yako leo.
Amina.
Mungu akawe nuru kwenye biashara yako leo.
Amina.
Mungu akawe nuru kwenye mipango yako leo.
Amina.
Ngojeni niwaambie watu wa Mungu, tunaweza kuchelewa kama hatutogundua kwamba Mungu ni nuru yetu. Maana yake kila mahali tutapokwenda tutapapasa, hatutokuwa na mwelekeo ulio thabiti. Leo wanatakiwa ufanye maamuzi kwamba kujua kwamba Bwana ni nuru yako, nimuogope nani? Maana yake ni kwamba vya kuogopesha vipo, vya kutisha vipo, lakini Bwana anapokuwa nuru yako, huna unachokiogopa duniani.
Amina.
Huna unachokiogopa duniani.
Amina.
Kwa sababu amekuwa nani? Ngoja niwaambie, watu wote waliomfuata Yesu, waliomkubali Mungu, ina maana kuna mahali tulishindwa kabisa. Unasikia?
Amina.
Kuna mahali yaani haiwezekani tena. Maana yake hapa kama si Yesu, maana yake hatima imefanyaje? Imeondoka. Lakini wale wote waliokubali kumfuata yeye, maana yake waliuisha hatima zao. Sema kuuisha hatima zetu. Kuuisha, si unajua Kiswahili? Maana yake unafanywa upya.